Na serikali ya kaunti ya Nakuru inazindua rasmi mpango wake wa maendeleo wa mwaka mitano kuanzia mwaka huu 2023 hadi mwaka 2027. Na kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Ken Gashuhi ambaye yuko katika kaunti hiyo ya Nakuru. Gashuhi, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinachoendelea katika eneo hilo la Nakuru?
Naam, kwa sasa Gavana Susan Kihika akiandamana na mwenzake wa Bungoma Kenneth Lusaka wameshawasili katika eneo hili ama bustani la Nyayo katika jiji hili la Nakuru kuangazia ni yapi ama ni zile bidhaa tofauti ambazo zimekuwa zikitengenezwa na baadhi ya wanaofanya biashara katika eneo hili. Lakini hafla yenyewe ni kuzindua rasmi mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa kaunti hii, na hapa niko na katibu ama county secretary wa kaunti hii ambaye atatupasha zaidi, pengine ni swala lipi ama ni mambo yapi yatakuwa yakizungumziwa hapa siku ya leo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Samuel Mwangi Mwaura, County Secretary Nakuru. Na leo tuko na furaha sana kubwa sana sababu gavana wetu Gavana Susan Kihika leo ata launch ile kitu inaitwa CIDP 2023-2027 ama kwa inaitwa County Integrated Development Plan. Hii ni document ambayo itaonyeshana ile kazi itaweza kufanywa kwa miaka ingine ambayo inakuja 5. Na hii document ambayo inaitwa CIDP imekuwa developed over a long time, karibu mwaka mzima. The procedure ambayo imetumika ni kwamba ya kwanza tumereview CIDP ambayo iliyopita, ambayo tukaangalia kenye iliweza kufanyika na kenye haikufanyika, na zile vitu ambao watu wanakuwa walikuwa wameahidiwa ambazo zikuweza kufanyika zimewekwa kwa hii CIDP, na pia manifesto ya governor na bottom up economic model imewekwa kwa CIDP. Na sasa hii document inaelezea kila mtu ambacho kile itafanyika kwa county kwa miaka 5 ijayo. Kitu kingine imefanyika kwa CIDP ni kwamba imetembezwa kila mahali, there has been a lot of public participation. Wananchi wenyewe ndio wamesema priority zao. So hata kama kuna documents zingine zimeangaliwa kama manifesto na bottom up economic model ile ya president, pia maoni ya wananchi imetafutwa, wameweza kusikizwa na wamepeana maoni yao. Kwa hivyo ile document ambayo inalaunchiwa leo, it is a blend of very many documents and the views of the public na ile wananchi wanataka kufanya. Niseme ya kwamba CIDP hata ikilaunchiwa leo, kuna project za maana sana ambazo zimekuwa zikiendelea, kama sasa piloting ya school feeding program imeanza huko Njoro. So si ati kazi imengoja CIDP, kazi ile ilikuwa kwa manifesto na kwa bottom up economic model imekuwa ikiendelea, na kuna vitu mingi sana ambazo zimeweza kufanywa. Kwa hivyo niseme ya kwamba tuko na furaha leo kwamba tunafanya hii kazi leo.
Pengine ni masuala yapi yatakayokuwa yakipewa kipaumbele katika wizara tofauti za kaunti hii?
Kuna wizara tofauti ambazo tuko nazo, tuseme kama wizara ya maji, it's a very big priority. Nakuru inaonekana ikiwa scarce water county, na kwa hivyo hii document imeweza kuelezea vile wananchi zile project zitafanywa na vile wananchi wataweza kupata maji kila mahali Nakuru. Kama ukiangalia kwa health sector, kuna project kama hii ya Community Health Promoters inaitwa Community Strategy, which has been a flagship project since 2013 in all the previous regimes. Niseme ya kwamba imeweza kuimplementiwa saa hii inaendelea na iko pia kwa CIDP. So hiyo project ni ya muhimu sana sababu tuna ile tumekuwa tukisema prevention is better than cure. Utapata ya kwamba sasa tunafanya prevention ya ukweli, sababu hawa CHPs wako huko mashinani wanapima watu na wanaweza refer kwa hospitali hiyo karibu. Kuna sub county ambazo hazina hospitali kama Subukia, kama Kuresoi North na Rongai. Na tuseme ya kwamba hizi sub county hazina hospitali ya level 4 zimekuwa prioritized, na ni vizuri nimesema kuna zingine zishaanza kama hospitali ya Subukia sasa iko about 70% iko kwa CIDP, lakini ingengoja. Kama ni hospitali ya Kuresoi North na ya Rongai tayari zimeallocatiwa pesa 50 million each. Kwa hivyo utaangalia kwa afya kuna project mingi za maana sana zinafanywa. Kuna ile expansion of the existing facilities ambazo ziko kwa mahospitali zetu. Kuna analysis inafanywa kuoneshana zile hospitali zinaitwa level 4 ni level 4 ya ukweli ama kuna services hawana. Kwa hivyo utapata ya kwamba kwa health sector hizo zinaangaziwa sana. Na ukienda kwa kilimo kuna ile farm subsidies, kuna registration of farmers ambayo imefanyika, we are analyzing the data ili tuweze governor aweze kupanga farm subsidies. Agriculture is one of the key sector kwa hii CIDP ili wakulima wetu na economy yetu iweze kuinuliwa. So utapata crops kama pyrethrum, avocado ziko pale. Kuna strategy ambayo wakulima wataweza kupewa ile mbegu, na pia wakipewa mbegu wapewe extension services na wakuwe connected na soko. Hiyo iko kwa manifesto na iko kwa CIDP. Na ukiangalia kama hii ya pyrethrum tayari mwaka uliopita governor alinegotiate na kampuni moja ya America inaitwa Kentagra, and they already setting up a 2 billion plant in Naivasha ili ile pareto ambayo wakulima wanalima, kuna soko iko hapa tayari, tunafanya agro processing na watu wetu wanapata kazi. Kwa hivyo nikiangazia kama hizo sekta tatu, na pia kuna hii sekta ya youth and sport affairs ambayo youth education and sports.
Utaangalia vijana, maneno ya skills iko sana sana kwa CIDP, expansion of the existing vocational training colleges, hiyo ni ya maana sana. Na baada hiyo kuna ile inaitwa transition, ukitoka shule kabla uingie, kuna ile kama ambayo governor alianza pale Menengai Social Hall, ambayo ni production hub, ambayo tunachukua wanafunzi wenye wametoka shule, wanakuja hapo wanafanya kazi, wanatafutiwa biashara na county, waki sharpen hizo skills zao. Na utapata kwamba hii program kwa CIDP itaendelea kuongezwa kwa sub county zote ili vijana wetu waweze kupata ile skills mzuri, waweze kupata kazi. Utapata pia kwa hii maneno ya youth, maneno ya sports imekuwa prioritized, development of sporting facilities in every sub county, ili vijana wetu talanta yao iweze kuwasaidia na waweze kupata pesa kidogo kutoka kwa hii kazi ambayo wanafanya. So utapata kuna program mingi sana za youth. Kuna hii program ya ICT digital hubs ambazo governor amesema zikuwe kwa every sub county, vijana wetu waweze kufanya kazi za online, ili mtu akiwa pale Olenguruone ama mtu akiwa pale Maela anaweza enda kwa ICT hub aweze kufanya kazi hapo online, na hii iko na collaboration na rais wetu through the Ministry of ICT. Kuna ile inaitwa National Digital Superhighway. Pia hiyo tuko na contribution kama county, na governor amehakikisha kwamba hizi vitu ambazo zinasaidia vijana wetu iko kwa CIDP ili waweze kusaidika.
Tukiangalia kwa saa hii tunaelekea katika msimu wa mvua, pengine serikali ya kaunti ya Nakuru iko na mpango upi kuhakikisha kuwa barabara katika mashinani na ziko katika hali nzuri, kuhakikisha kwamba wakulima hawataweza kuteseka wakati wa kusafirisha mazao yao?
Asante sana. Ni ukweli mvua inakuja na ni mzuri sana sababu itaweza kutupea chakula. Ya kwanza kwa wakulima ndio wapate mazao, kuna budget ambayo imewekwa ya kupeana mbegu na fertilizer. Na ni shukuru gavana wetu sababu fertilizer imeanza kufika na tayari every sub county governor ameambia department ya agriculture ikuwe na store mbili, na sasa hiyo fertilizer imekaribiwa wakulima kabisa. Mbeleni tulikuwa na store town na si town na si sub county zote zilikuwa sita, sasa hivi tuko 18, ili wakulima waweze kupata fertilizer karibu, ili waweze the cost of production iende chini. Lakini kuja kwa maneno ya barabara, tuko na ile inaitwa Imarisha Barabara. Tuko na model mbili tatu za kufanya barabara. Moja ni inaitwa Imarisha Barabara ambayo tunatumia machinery za county. Tunanunua mafuta, tumeajiri drivers ili waweze kufungua barabara mingi iwezekanavyo. Na hii program iko very active, wamepewa pesa ya kutosha, wako na budget. Kwa hivyo watakuwa mashinani sasa wakifungua barabara mingi na ambazo zimeweza kuharibika, they'll be doing some repairs ili wakulima wetu wakati mvua imekuja waweze kutoa mazao. Kwa sasa sababu kuna jua Kuresoi North na South inakuwa na shida ya mvua sana. Sasa ukienda Imarisha iko huko, ndio kabla mvua ishe wanakuwa na nafasi kidogo sana huko kutengeneza barabara, pengine miezi 2, January, February. So ukienda huko utapata barabara zinafunguliwa, lakini imekuwa ikitembea kaunti mzima. Kuna hizi ambazo tunapea contractors, procurement ni mingi, procurement imeisha, ni award inafanywa ili contractors waweze kuingia mashinani, nazo zile barabara watapewa waweze kuzitengeneza. Kwa hivyo nafikiri hiyo itasaidia wakati mvua inashika imekuwa mingi, wakulima waweze kutoa mazao yao nje na waweze kuuza kwa soko zetu.
Shukran sana. Huyo ni katibu wa kaunti ya Nakuru Daktari Samuel Mwaura akitujuza ni yapi serikali ya kaunti hii inapangia wakazi ama wananchi wa kaunti ya Nakuru kwa miaka 5 ijayo.